Ya Turkana ya Sebei na Karamojong ya Uganda kuhusu malisho ya mifugo yao mipakani. Akiwahutubia wanahabari Jumatano katika eneo la Masol wakati wa mkutano wa pamoja, Peter Lochakapong ambaye ni mbunge wa Sigor alihimiza jamii hiyo ya Pokot kuacha ufugaji na kukumbatia ukulima pamoja na kupanda mimea kama vile mahindi, maharage na mtama. Haya yanajiri baada ya kiangazi kikali kuwaathiri wafugaji wa Pokot katika sehemu ya Masol, eneo la Sigor, na kuwalazimu kuhamia maeneo jirani katika kaunti ya Turkana ili kutafutia mifugo wao lishe na maji.
Tunatumia pia nafasi hii kuhimiza watu wetu wakuwe na kazi ingine badala ya hii maneno ya mifugo, kwa sababu kuna hii mtoni ya Weiwei ambayo pia inapita karibu na hapa. Tunawahimiza pia waweze pia kuangalia mambo ya kilimo kidogo, hii maneno ya kunyunyizia mimea maji kwa hii maji ya Weiwei ili waweze kupata chakula.
Hii ni eneo ambalo limekuwa limeachwa nyuma na mpaka wa sasa ndio watu wanajaribu kujisatiti kuishi sehemu hii. Kitu changamoto sana hapa ni hali ya maisha ya wakaji vile wanakaa, maana hapa sehemu hii tunategemea mifugo kama njia ya moja ya kupata chakula kwa area hii. Ukiangalia vile wanakaa ni wafugaji, hawana kazi nyingine.
Kwa hapa hiyo kitu iko njaa kubwa sana. Mimi naomba serikali ugoja kusaidia watu ya Masol. Pande hii ni desert kabisa, kwa sababu pande hii hakuna mali ya kusianga mahindi, hakuna mahindi, hakuna mali ya shamba. Hapo ni shamba yetu ni ng'ombe na mbuzi kidogo, alafu hata pande hii saa hii nyasi imeanza kuisha.
Na serikali imeeleza